Karibu ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV. Habari tulizonazo leo ni pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa pili wa kilele baina ya wakuu wa nchi na serikali kutoka mataifa ya nchi za Afrika na Urusi. Mimi ni Justini Agustini. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim amesafiri nje ya nchi kwenda kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa pili wa nchi na serikali kutoka mataifa ya Afrika na Urusi. Mkutano huo utakaofanyika jijini St. Petersburg unatarajiwa kuanza tarehe 27 Julai hadi tarehe 30 Julai mwaka huu wa 2023. Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Komoro Mheshimiwa Azali Assoumani, ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, wataendesha mkutano huo kwa pamoja. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atashiriki mkutano huo utakaokutanisha wakuu wa nchi na serikali wa nchi za Umoja wa Afrika, Urusi, mawaziri, mashirika ya kikanda, taasisi na mashirika ya kiserikali kwa kushirikiana na Shirikisho la Urusi. Waziri Mkuu atashiriki pia jukwaa la kimataifa la uchumi na kibinadamu ambalo lina dhamira ya mambo makuu kama uchumi mpya wa dunia, usalama jumuishi, sayansi na teknolojia pamoja na masuala mbalimbali ya kijamii. Mkutano huo unatarajiwa kutoa fursa kwa Tanzania katika kushirikiana na Urusi pamoja na mataifa mbalimbali ya nchi za Afrika katika ushiriki ambao wa kukuza uchumi wa kibiashara na hata kutatua matatizo ya kimaendeleo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Justin Agustini wa BNH VEO TV.